Idadi ya watu duniani inazidi kuongezeka kila siku, huku mahitaji muhimu ya chakula, maji na ardhi inayofaa kwa kilimo na ufugaji yanapungua. Kutokana na ukweli huo, wanasayansi wanabashiri nchi za Kiafrika ikiwemo Tanzania zitakabiliwa na uhaba wa nyama inayotokana na mifugo na hivyo kukosa protini. Ili kukabiliana na uhaba wa protini inayotokana na mifugo, wanasayansi hao wanashauri wananchi kuanza kujifunza kufuga na kula wadudu ambao wana viwango vya juu vya protini. Utafiti uliochapishwa kwenye tovuti ya Molecular Diversity Preservation International MDPI unaeleza kuwa kuna aina 1900 ya wadudu ambao wanafaa kuliwa na binadamu. Hata hivyo, utafiti huo umetahadharisha kuwa watu wengi katika nchi za Afrika wanaamini kuwa wadudu wengi ni wachafu na hawafai kuwa kitoweo. Wanasayansi wanasema miaka kadhaa ijayo, ufugaji wa mifugo kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo, nguruwe, punda, sungura na kadhalika utakuwa mgumu kwa kuwa maji na ardhi vinapungua kutokana na ongezeko la idadi ya watu duniani. Aidha, ufugaji wa wanyama hao una athari kwa mazingira kwa kutoa kiwango kikubwa cha hewa za kaboni, nitrojeni na methani ikilinganishwa na ufugaji wa wadudu ambao huhitaji maji kidogo, eneo dogo na hutoa kiwango kidogo cha gesi zinazoathiri mazingira. Shirika la Chakula na Kilimo Duniani FAO linakadiria kuwa kufikia mwaka 2025 zaidi ya watu bilioni 1 na milioni 800 watakuwa wakiishi maeneo yenye uhaba wa maji. Utafiti uliochapishwa kwenye tovuti ya Science Direct umeeleza kuwa ufugaji wa wadudu unahitaji maji kidogo na wakati mwingine wadudu hao hupata maji kwa kula mimea. Wanasayansi wanasema wadudu kama vile senene, kumbikumbi, panzi, nzi wa nyumbani na mende wana kiwango kikubwa cha protini aina ya amino acid kwa ajili ya mwili wa binadamu. Na idadi kubwa ya wadudu hao wana madini ya chuma, zinki na aina ya vitamini E. Mwadhiri wa Chuo Kikuu cha Jomo Kenyatta nchini Kenya, Dr. John Kinyuru, anasema Kenya ina aina 19 ya wadudu ambao wanaweza kuliwa ikiwemo mende, nzige, panzi na nzi wa nyumbani. Mimi ni Paul Christian Kagenzi wa Uhai Online TV. Kwa habari za uhakika usisahau ku like, kusubscribe, kucomment na kushare.